Asante mchungaji, karibu tafadhali. Mchungaji karibu, njoo na familia yako tafadhali. Karibu. Wasikuwa sijawaambia muondoke, nimwambia subirini. Mama unaenda wapi? Subiri hapa. Haya, karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kila sababu sote kumshukuru Mungu kwa ajili ya sherehe ya vijana wetu, ila na mambo machache tu ya kuongea. Jambo la kwanza kwamba matatizo ya ndoa yenu hamna hakimu mwingine nje ya ninyi wawili. Mtakapopeleka kwa wengine, wao wana matatizo yao, nani anayotatulia? Wanatatua wenyewe. Mkitaka kuharibu ndoa yenu, pelekeni matatizo yenu kwa watu wengine. Jambo la pili, mkono wako na vidole vingapi? Hebu inua kila mtu ainue mkono wake. Na vidole vingapi? Vinalingana? Havilingani. Ndivyo mlivyo, hamwezi kulingana kwa mambo yote. Jambo la msingi, upendo, uvumilivu, kuchukuliana, kuombeana, kusameheana. Hayo mambo myashike. Ukisoma Galatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia ile sura ya 5 aya 22 na 23, ina tunda la Roho. Mkiyaishi hayo, ndoa yenu itakuwa na amani, itakuwa na furaha, wala hamtaweza kujuta. Na Mungu awasaidie ili muweze kuishi ndoa yenye furaha na amani. Lakini pia wazazi, msiingilie masuala ya vijana. Kama kuna jambo ambalo mmeliona halijakaa vizuri, washauriwe, msianze kuwalaumu wala kuonyesha vidole. Tukiingilia ndoa, tutawafanya washindwe kusimama wenyewe, washindwe kujisimamia wenyewe. Wao sasa wamekuwa ni mwili mmoja, watembee kama ninyi ambavyo mmetembea mmewafikisha wao wamekuwa wakati huu, na wao waje wafikishe watoto wao kama ninyi ambavyo mmewakabidhi leo. Basi kwa heshima ya Mungu, niombe tusimame kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tusimame sote. Naomba tusimame.